Inasema kwamba ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "E Ibrahimu," naye akasema, "Mimi hapa." Akasema, "Umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia." Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka, akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali, pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, "Kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena." Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hizo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, "Babangu." Naye akasema, "Mimi hapa mwanangu." Akasema, "Tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa?" Ibrahimu akasema, "Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu." Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, "Ibrahimu, Ibrahimu!" Naye akasema, "Mimi hapa." Akasema, "Usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee." Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita pale mahali hapo Yehova Yire, kama wote watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, "Nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu." Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona hapo Ibrahimu alikuwa ni mtu wa uvumilivu sana. Ni mfano mzuri kwetu sisi ya kwamba tunapoona kwanza jinsi alivyokaa miaka mingi bila mtoto, na alikuwa mtumishi wa Mungu, aliendelea kuvumilia tu, hakukata tamaa, hakuchoka, aliendelea kumtumaini Mungu.
Naa sidai.
Mungu amezungumza kwamba mwaka huu atatupa manyunyu ya mvua.
Irore Enkai nejo ore ele ari keshaiki iyiook mekiata orng'ash tele ari, mekitoni tesumash,
Mwaka huu hatutakuwa na hofu, hatutakaa njaa, hatutapigwa tena na magonjwa ya Wamisri, ya wale waliotutumikisha, ya COVID-19 na ije COVID-20, ije ngapi, ije 30, ije 50, we don't care about Mungu amesema kwamba atatuponya.
meeta moyiaritin Ormisri, COVID-19 Etejo Enkai kishiunye yiok.
Haleluya. Kama unaamini sema amen.
Tenitu tejo Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
We don't care about that.
Kianyare.
Which report will you believe?
Kitanyo orkilikuai pookin olo.
Wewe unasikia ripoti ya nani?
Kalo kilikuai dii itoning?
Ya wanadamu ama ya Mungu aliye hai?
Le tung'ani ashu le Nkai?
Sisi tunaamini ripoti ya Mungu wa mbinguni aliye hai, anayesema fedha na dhahabu ni mali yangu,
Kiiruk yiok oyapi le Nkai naishiu. Lake ojo le mpisai wa dhahabu na mali ang.
na ng'ombe na kondoo waliojaa milima hizi yote, ng'ombe hizo ni zetu, maana ni wa Mungu wetu.
Onkishu olmong'i. Nena kishu naa nkunaang. Ene Nkai ang.
Haleluya!
Haleluya.
Kazi zote zilizomo Kenya na Tanzania, East Africa, ulimwengu mzima, hiyo ni mali ya baba yetu, ni mali, na sisi ni kondoo zake, ni makondoo ya malisho yake.
Ore siaitin pookin naata Kenya o Tanzania naa sasa olosho olulung'a naa mali e papai lang. Nekira nkera enyenak. Kira nkera enkitotio enye.
Atatulisha, atatunywesha, atatubariki, atatunyeshea mvua ya baraka.
Naa kitoti yiok. Ekilo aitoti. Ekilo amayian. Ekilo aitook yiok. Enchan emayianata.
Hatuogopi, hatuna hofu.
Nemekiurusho. Mekiata orng'ash.
Haleluya!
Haleluya.
Rako seke yanda babu.
Jesus.
Hatuendi na ripoti hiyo, hapana.
Mekipuo taata laijio ilo. Mejing ilo lang ilo.
Thank you for the minister. We love our government. Tunapenda serikali yetu.
Kinyorraa serkali ake duo pii.
But ripoti yao, sisi tunainua aerial lingine ya juu.
Kake ore orkilikuai lenye ai eneshumata kibung'ita.
Wakati wao wanasema hiyo, tunasema yetu inasemaje? Inasema hii internet yetu ni ya juu.
Kaji ejoi tenaa? Kamaa internet ang eneshumata.
Na hata ikisemekana hivyo kweli ni hivyo, tuna cancel, tunakanusha hiyo.
Ai kipuo anyaki ina.
Tunasema haitakuwa hivyo.
Nekijo meeku nejia.
Tunaingia kwa magoti, tunapangua.
Nekijing enkop nekipuo aidapasha.
Tunasema Kenya itakuwa na chakula ya kutosha, Kenya itakuwa na baraka ya mvua, Kenya itainuliwa, Kenya itakuwa na ulinzi, Tanzania itabarikiwa.
Ore Kenya kelotu endaa, kelotu emayianata enchan. Kilepunyeki Kenya, ketum erripoto Kenya, nemayiani Tanzania. Haleluya.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hapana tushatushwa na ripoti za ajabu ajabu.
Mintoki aisho mikintori iratiot ake duo le tung'ani.
Wachana hiyo vitu.
Tapala nena.
Ukienda na hiyo hautaenda mbali.
Tenimbung ina milo enelakua.
Tukienda na hali watumishi wa Mungu, viongozi na nini, ukienda na hali hiyo hapana.
Osinka le Nkai. Tenilo ina pukunoto mekipuo te kuna onyek.
Hatuendi na macho haya. My God. Naomba tuangalie neno lingine.
Maing'urai likae rorei.
Ile Mwanzo 17.
Enkiterunoto 17.
Which report do you believe? Unaamini, utaamini ripoti ya nani ama
Kaa report, kalo kilikuai dii iyie, korkilikuai leng'ae dii iyie ilo airuk?
ujumbe wa nani? Mwanzo 17.
Enkiterunoto 17.
Tuanze ule mstari wake wa 5.
Maiteru ele imiet.
Ama tusome tu mpaka ule, tuanze mwanzo kabisa.
Maiteru orkereri ledukuya.
Mwanzo kabisa mstari wa 10, mstari wa kwanza.
Orkereri ledukuya.
Abrahamu alipokuwa mtu mzee, mtu wa miaka 99
Ore apa Abraham aa loolarin 99,
wa udo, yani alibakisha mwaka mmoja tu awe 100 years.
olari obo ake etelekua peetum 100 larin 100.
Hapa anacheza na Mungu wetu.
Midalare Enkai ang.
This is a very, a very big God and wonderful God, powerful God.
Enkai naata engolon.
It doesn't matter how many years you have. Haijalishi ni miaka ngapi uko nayo.
Mijalisha ake larin aja iyata.
Uwe na miaka chache kama Daudi, still he can raise you up.
Iyata larin kuti anaa Daudi.
Anaweza kainua wewe.
Kiindim nikilepunye.
Uwe na miaka 100, he still can believe you can bless you.
Iyata larin ikiindim atamayiana.
Anaweza kubariki wewe hata ukiwa na miaka 100.
Kiindim atamayiana ata iyata larin.
Angalia, angalia hapo.
Ng'ura sii.
Anazungumza Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea.
Ore eeta lelo arin 99 nipang'aki Olaitoriani.
Bwana akamtokea.
Nipang'aki Olaitoriani.
Ana miaka 90, 100, almost 100. Bado mbili tu.
Eeta eng'or ilarin aare ake.
Miaka 100 kasoro mbili.
Ilarin
Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi.
nipang'aki nejoki ara nanu Enkai.
Uende mbele zangu, mbele yangu, ukawe mkamilifu.
Shomo dukuya ai. Taa oltung'ani osipa.
Nami nitafanya agano na wewe.
Naa kaas olning'o
Agano kati ya mimi na wewe.
tenanu o peyie.
Mungu anataka agano, anataka makubaliano.
Keyieu Enkai olning'o. Keyieu olning'o.
Mradi uende kwake mkamilifu, uende mbele zake vizuri.
Ilo dukuya enye ilulung'a ira sidai.
Anasema nitafanya agano langu na mimi na wewe.
Nejo kaas olning'o lai oyie.
Alafu anasema nitakuzidishia sana sana, nitakuzidisha sana sana. 2 times.
Nejo na akaaponiki, aponiki.
Amerudia mara mbili. Nitakuzidishia sana sana.
Kaaponiki Oleng oleng.
Haleluya.
Haleluya.
Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Nejo nirrabarakino Abraham enkop.
Mungu akamwambia, akasema, mimi agano langu nimefanya nawe,
Nejoki nejo ataasa olning'o lai tenebo iyie,
nawe utakuwa baba wa mataifa mengi.
iyaku papa looloshon kumok.
Angalia mstari wa 5, wala jina lako hautaitwa tena Abrahamu,
Mitokini ajo enkarna ino Abraham,
lakini jina lako litakuwa Ibrahimu,
kake keji enkarna ino Ibrahim,
kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
amu atipika taa papa looloshon.
Haleluya.
Haleluya.
Hiyo mstari wa 5 ndio nataka uangalie.
Oyiolo le imiet,
Wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu,
ore enkarna ino mitokini ajo Abraham, kake ore enkarna ino naa kitokini ajo Ibrahim, amu atipika taa papa looloshon.
kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Jina la Bwana libarikiwe.
Tamayiana enkarna Olaitoriani.
Mwaka huu lazima Mungu akubadilishie jina.
Ore ele ari lasima pee kibelekenyaki Enkai enkarna. Haleluya.
Imani, inua imani yako mwaka huu, Mungu nibadilishie jina.
Ilepunye enkirukoto tiaki Enkai mikibelekenyaki enkarna.
Nibadilishie jina hili.
Mbelekenyaki Enkai ena arna.
Miaka mingi na siku nyingi nimeitwa maskini, nimeitwa mjinga, nimeitwa mpumbavu, nimeitwa mtu ambaye ni mvivu, nimeitwa majina mengi, nimejulikana tu kama mwanamke asiye na maana.
Aatejoki olaisinani, aatejoki ormadai, naajokini ormoda, naajokini oleshalai, naipoti nkarn kumok oleng. Aatayioloki enaa enkitok nemeeta toki.
Mungu, mwaka 2023 nibadilishie jina.
Ore ele ari mbelekenyaki enkarna, mbelekenyaki amayieu, mbelekenya ina arna.
Sitaki hilo jina, badilishie jina. Walinijua namna gani?
Kai ikunaki piibelekenyaki?
Mungu nibadilishie.
Ore Enkai mbelekenyakaki.
Mungu akifanya agano na wewe, lazima ubadilishwe jina.
Tenees Enkai olning'o oyie, lasima piibelekenya enkarna.
Jina lako litabadilika.
Nibelekenya enkarna ino.
Na nimesema haijalishi una miaka ngapi.
Atejo mijalisha ajo ilarin aja iyata.
Unaweza kuwa na miaka ndogo kama Daudi.
Ebaiki niata kiindim Enkai aibelekenyaki enkarna.
Mungu anaweza kubadilisha jina. Daudi alipomwagiwa tu mafuta, hapo ndio mwanzo wa jina kubadilika.
Ore ake pee ore Daudi peebukokini eilata naa
Badala ya Daudi akaitwa mtumishi wangu,
nibelekenyi neeku meji Daudi neji osinka lai, olairritani looltung'anak lainei le Israeli, orkingi.
mchungaji wa watu wangu Israeli, mfalme. Haleluya!
Haleluya.
Na ni kijana bado anachunga kondoo, bado yuko porini, lakini jina limebadilika.
Naa orbarnoti laa nkerra apa ing'orita etii kake nibelekenyaki enkarna.
Haleluya!
Haleluya.
Mungu akubadilishie jina.
Nikibelekenyaki Enkai enkarna.
Mungu akubadilishie jina.
Nikibelekenyaki Enkai enkarna.
Toka kwenye hiyo hali ulionayo.
Tupuku tina pukunoto nitii.
Acha mawazo duni, wacha mawazo ndogo, panuka.
Tapala ndamunot kutitik. Tapala ndamunot kutitik.
Mungu anamwambia Ibrahimu, nitakuongezea, nitakupanua, nitakuongeza.
Tematalala. Nejoki Enkai Abraham, nejo kaaponaa, kaitalala.
Haleluya!
Haleluya.
Uwe baba mataifa mengi, sio taifa moja Israeli, kwa imani.
Piaku papa looloshon kumok, olosho ake le Israeli tenkirukoto.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Kake ore metii enkirukoto, miindim aitishipa Enkai metii enkirukoto.
Haleluya!
Haleluya.
Yakobo 2, tusome haraka.
Yakobo are, maape soma.
Yakobo 2,
Yakobo are.
Yakobo 2:20 pale.
Yakobo 2:20.
2:20 nasemaje? Nani atanisomea kwa haraka?
2:20. Keng'ae oisom tesiokinoto?
Nani atasoma kwa haraka?
Keng'ae oisom tesiokinoto ina?
Mungu anamwambia Ibrahimu, hautaitwa tena.
Nejoki Enkai Abraham, mokure intokini aipot
Baada ya kumtokea akiwa na 98 years, miaka 90 orama ya ndologosa.
peipang'aki eeta ilarin 99. Mashallah.
Na hata namorua unageja.
Hata kama nitazeeka namna gani,
Hata naramurua naranya anara larinaja.
hata kama nina miaka, Mungu angalii miaka,
Miing'or Enkai larin laata. Miing'or Enkai enagira enatiu.
Mungu angalii vile niko, umetoka kwa jamii gani, nani amenizaa, hata kama haina baskeli, Mungu angalii hizo vitu, hata kama hajaokoka.
Kalo marei ing'ua ashu keng'ae naatoiwuo. Keng'ae naatoiwuo. Ata enemeeta apa maskini. Miing'or Enkai nena tokitin. Ata nitu ejeu apa. Kake atajeuo naa nanu napik olning'o sidai we Enkai eshumata.
Lakini mimi nimeokoka nikaweka agano na Mungu.
Nimeweka agano na Mungu.
Napik olning'o lai Enkai.
Agano langu na Mungu linatosha.
Napik olning'o lai iidip ilo.
Inatosha kunibariki, kunilipua katika baraka, katika uzima, katika maisha.
Aidip paalo arasaa tiatua enkishui.
Niwe baba wa mataifa mengi.
Paaku papa looloshon kumok.
Haleluya.
Haleluya.
Mama wa mataifa mengi.
Papa looloshon kumok.
Haleluya.
Haleluya.
Hapana jichukua wewe ni mtu duni duni tu.
Mintoki aya kewon enaa entoki nemeetae.
Wacha kujichukua mtu ovyo ovyo.
Mintoki aya enaa oltung'ani lemeetae.
Wewe ni mtu mdogo mdogo tu.
Ira orkiti tung'ani ake duo penalty.
Wewe ni mtu hivi hivi tu.
Tung'ani ake duo lioshiake.
Oh, mimi ni maskini.
Ara olaisinani.
Hata wewe mwenyewe unajihurumia.
Mpaka metaa ing'urie kewon.
Wapendwa, lazima tukatae aibu ya makafiri.
Lazima pekianyare naa esulare oloreren.
Hata ninyi viongozi sasa, sisi tumebarikiwa.
Amu kimayiana yiok.
Haipaswi saa hii kuwa hivi.
Menarikino netiu inji.
Tunataka watu watembee. Hii mwaka tutembee na magari mazito.
Iyieu nepuo iltung'anak ongarrin.
Haleluya.
Haleluya.
Jinsi Mungu ametubariki manyumbani, tuna majumba makubwa mazuri ya kifahari.
Kiata nkajijik sapukin.
Nyumba ya Mungu pia tuinue fahari yake.
Ore enkaji Enkai nikilepie.
Tenijing'u ene te V8, nijing'u V8 orok, nejing'u oloibor alabasa, najing'u enkae niai roruata eshumata.
Unaingia hapa na V8 ya black, mwingine anaingia na white na mwingine anaingia mimi naingia na ingine ya kiwango nyingine. Jina la Bwana libarikiwe.
Etamayiana enkarna e Yesu.
Tutoke kwenye uaibu ya makafiri.
Matupuku tesutare oloreren, esutare maipang'a tine.
Aibu tuondoke. Makafiri wanaotuzunguka wametuzoea.
Ore iloreren oomanta yiok netamoo lelo iltung'anak loomabatini ake
Wale watu wanakaa kwa nyumba ya mabati tu, maana Mungu wao ni wa kiwango hiyo ya mabati.
lena kiwango emabati ipijita emabati labasa kitanyaa tenkarna e Yesu.
My God, riba tukatae, tutoke hiyo kwa jina la Yesu. Tuinue kiwango nyingine, tuondoe.
Mailepunye enkae kiwango, matuwuang'ie kama enetalainoki engorofa matipik enosoito mapaikokora nelo enkae toolarin ooponu.
Kama ghorofa imeshindikana, tupige mawe, tukorogee juu. Hii ingine itaendelea miaka zijazo. Haleluya!
Haleluya.
Aibu ya makafiri.
Esula lororere ilepie enkirukoto.
Inua imani. Mungu alimbadilishia Ibrahimu jina kwa sababu aliinua imani yake juu.
Nibelekenyaki Enkai